E Mungu wangu, najua nimekukosea, lakini nimekukosea kwa kutokujua. Ulimleta mwenyewe Zujat kwenye maisha yangu ili awe msaada wangu. Amenipambania akiwa na ndugu zangu, lakini umemfanya tena awe mwehu. Kwa hiyo ni hasira tu. Mungu wangu, nisamee, nisamee Mungu wangu. Karobo, Karobo, Karobo,
Abeba.
hapo hauoni kitu chochote hapo?
Hapana, sijaona kitu.
Nikafikiri ni wewe, kuna kitu nilikuwa nimekisikia mazingira yako. Hakuna kitu eh?
Ndiyo baba.
Ah, basi nenda kaendelee na mambo yako. Unafanya nini ndani?
Nimekaa naangalia TV.
Ah, sawa. Nisikia kabisa kitu hapa. Nani?
Usiogope mwanangu.
Ndio.
Mimi ni yule bibi ambaye siku ile nilikwambia nitakwambia ukweli. Nilishindwa siku ile kukwambia ukweli kwa sababu ulikuwa na mwanao na dada yako pembeni.
Ah, afadhali umekuja. Maana nilitamani sana kujua ni nani amefanya mke wangu akawa mwehu. Sawa, uliniambia mimi kwamba nimemkufuru Mungu ndio maana nimerudi kuwa kipofu. Lakini Zujati, nani kamfanyia hivyo? Naomba uniambie bibi yangu, please usinifiche chochote. Nimjue basi.
Aliyomloga mke wako ni Fasheni.
Fasheni.
Ndiyo.
Fasheni salimchukua mama Karobo, lakini ina maana bado anayafuatilia maisha yangu Fasheni. Amemchukua mama Karobo, wamedanganyana, akanigeuza kuwa kipofu. Ameona itoshi, kamloga na mke wangu wa sasa Zujat. Nielekeze basi Fasheni yuko wapi? Nikamwombe msamaha, msamee Zujat ili awe mzima, asiwe mwehu. Bibi nisaidie.
Hapana mwanangu, siwezi kukutanisha na Fasheni. Endapo utakutana na Fasheni isije akakuua.
Akaniua na mimi.
Atakuua na wewe.
Okay. Sawa. Hakuna njia yote labda unaweza ukaniambia nikaifanya Zujat akatoka katika hali ya uchizi. Nisaidie bibi basi, na lengo langu ni Zujat apone. Niambie nifanyeje ili Zujat atoke katika hali ya uchizi.
Nitakusaidia mwanangu, ili Zujati atoke kwenye hali ya uchizi. Kuna mambo matatu inabidi uyafanye.
Mambo gani hayo bibi?
Jambo la kwanza, inabidi ukailete chupi yake ambayo amevaa tokea amekuwa mwehu. Jambo la pili, anatakiwa unywele wake wa kichwani. Na jambo la tatu, nataka unyayo wake wa mguuni. Nikivipata vyote mwanangu, atarudi hali yake kama zamani.
Bibi,
Naam.
huwezi amini, tuna wiki ya pili sasa na Karobo tunazunguka kwenye dampo zote. Tunamtafuta Zujat hatumuoni na hatujui uchizi umempeleka wapi kwa sasa. Lakini nitamtafuta nihakikishe napata unyayo, nywele na hiyo nguo yake ya ndani.
Cha kuzingatia hili swala inabidi ufanye peke yako mwanangu, bila kumshirikisha mtu wowote. Nitakusaidia.
Nitaweza. Bibi, nitaweza. Naomba niachie kazi. Lakini wewe unakuja mara kwa mara kuniuliza nimefikia wapi.
Sawa.
Asante bibi yangu.
Sawa, nitakusaidia.
Karobo mwanangu, tumeshazunguka kwenye madampo mengi lakini tumeshindwa kumuona mama yako.
Abe baba.
Inabidi turudi kupumzika ili kesho napo ni siku tutamtafuta. Eh?
Ndio baba.
Basi tuondoke mwanangu. Nishike mkono. Ni nini?
Pochi hiyo baba.
Si Baba Karobo? Kwani jamani kuna shida gani?
Huyu mwizi kaiba pochi.
Jamani, hivi mbona mnakuwa mna huruma? Hivi mtu gani kaiba pochi angalia? Hivi mbona kama kipofu huyu? Si kipofu jamani huyu? Hebu kuona leo huruma basi.
I say.
Baba Karobo, kwani kitu gani kimetokea? Mbona sielewi unakwambia mwizi?
Hapana, mimi sijaiba. Kuna mtu amefika ananipa ili pochi li.
Imekuwaje?
Kuna mtu kafika ananipa afu ananiambia nishikie, mimi simjui.
Kumbe yule mwizi yule aliyeiba akapakazia hapa, mbona tuamkimbiza yule.
Mkoba wenu hapa. Tusameheni, mkoba wenu hapa. Bwana. Na kila vitu nahisi kitu kipo.
I say.
Kweli?
Wewe mkague vitu vyote kama viko sawa.
I say.
Ndugu zangu tusameheni.
Vipo bwana. Vipo.
Basi shukrani, naomba tumuache jamani, naomba muache, tusameheni sana.
Vipo bwana.
Pole bwana.
I say poa.
Pole mjomba, pole. Kuwa makini, kuwa makini.
Pole sana.
Pole sana bwana. Basi sawa, asanteni bwana ndugu zangu.
Nashukuru.
Baba Karobo.
Naam.
Nimekuta katika hali ambayo nimeshindwa kuelewa shida nini. Alafu mbona nimekuta majalalani? Kuna shida gani?
Acha tu patronize. Mimi sijui ni sikio la kufa au mimi tu nimezaliwa kuja kuteseka duniani. Zujati mke wangu alipotea na alipotea akiwa mwehu. Kwa hiyo tulikuwa tukipita baadhi ya majalala tunamkuta. Sasa leo tumezunguka mimi na Karobo kwa niaba ya kumtafuta Zujati na kumpa maji ya kunywa na vitu vingine, lakini tumemkosa. Baada ya kumkosa, ametokea tu mtu from nowhere akawa amenitupia pochi na akakimbia. Ghafla wametokea hao uliowakuta, wakaanza kuniambia mwizi mwizi na kuanza kunipiga. Mimi nashukuru kwa sababu ulitokea, umewaelewesha, wamekubali. La sivyo wangeniua na mwanangu Karobo angekosa wa kumtunza, maana naona shida zimerudi upya na nateseka, patronize, nateseka.
Pole sana Baba Karobo. Na nilikuwa nasikia tu hali hiyo kipofu kama imekurudia tena. Na nilikuwa sina uhakika kama kweli hali imeshakurudia tena. Lakini leo nilivyokuona pale nikaamini kabisa kwamba kweli hali imekurudia. Pole sana. Na umesema kwamba Zujati amekuwa mwehu. Da, inasikitisha sana. Lakini amkutakiwa nyie sasa hivi mwe maeneo kama haya. Na ukiangalia na hali yako uliokuwa nayo, unadhani ni rahisi kumpata?
Lakini niko na mwanangu Karobo, tunamuonaga, kuna siku moja moja tunamkuta, kuna muda kichwani vinakuwa vimetulia, tunashikana mikono, tukikuta vimecharuka, hatuzungumzi kabisa. Ni hivyo tu, yani mimi sijui, bora nife.
Amna, useme maneno kama hayo Baba Karobo. Hapa cha kufanya sasa hivi inabidi kwanza
Karobo mwanangu, tuondoke.
Abe baba.
Karobo, mchukue baba mpeleke nyumbani, sawa?
Abe.
Hakikisha anafika eh?
Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu. Leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua kweli jopofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu.
Nini Karobo? Ni nini mwanangu? Karobo?
Abe baba.
Ni nini?
Mwache!
Wewe ni nani na kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu?
Ukitaka kunijua mimi, fanya haya nitakukataza. Kuanzia leo naomba umwache ukipofu na maisha yake.
Umejidanganya tena, umejidanganya sana, umenielewa? Yaani wewe nikikutazama wewe ni panya afu mimi ndio tundu, utaniambia nini? Muda wote utaingia hapa kwangu, uniwezi kwa chochote. Hivyo basi naomba uniache nifanye ninachokitaka. Huyu ni halali yangu, huyu ndio kila kitu kwangu, na ni lazima nifanye ninachokitaka mimi.
Inaonekana hujui unacheza na nani. Sasa endelea kufanya unachofanya, utanijua vizuri.
Unamtisha nani? Unamtisha nani?
Inaonekana umeshindwa. Ngoja nikupe ya kwangu. Karobo, Mchukue baba mpeleke nyumbani.
Abe.
Na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu.
Kaka, karibu.
Asante. Okay. Mimi kwa majina naitwa Fasheni. Natokea mtaa wa pili tu hapa. Lakini nilikuwa na taarifa njema kabisa kwako. Samahani. Nimekuja kuulizia hivi Baba Karobo na Karobo wanaishi hapa?
Baba Karobo na mwanae wanaishi hapa na ndo mimi napoishi nao kwangu.
Sawa. Lakini kusema kweli mimi Baba Karobo namjua vizuri toka muda mrefu. Kwa hiyo kama wananiambia anaishi hapa, pole sana. Unajua Baba Karobo anajifanya kipofu. Na ule ukipofu wake ndo anatumia njia ya kufanya maovu. Alikuwa na mwanamke wake anaitwa Zuu. Amempa uchizi mpaka dakika hizi. Kwa hiyo dadangu, kwa sababu mimi yule jamaa namjua vizuri na yule mtoto wake, useme anaishi hapa, kwa hiyo ni moja ya matatizo. Mimi nakuonea huruma sana.
Sasa wewe ni nani yake Baba Karobo? Unamjua kivipi mpaka unanipa hizo taarifa?
Okay. Ni swali zuri sana. Kama nilivyokuambia awali ya kwamba kuna muda nilikuwa naishi naye huko mtaa mmoja, lakini kafanya maovu na ndo kahama hadi mtaa. Ndio maana unaona yupo hapa. Na mimi sio chizi, nina akili zangu timamu. Yaani mpaka natoka huko kuja kukwambia hizi taarifa, na uhakika nacho na ninachokizungumzia. Kwa hiyo amini ninachokuambia. Mimi sitamani uingie kwenye matatizo. Isitoshe wewe mdada mzuri kama wewe ukajiingiza kwenye matatizo, inakuwa haipendezi hata kidogo.
Basi sawa, asante. Nashukuru kwa taarifa.
Okay. Na kama ikiwezekana inabidi atawafukuze kabisa. Mimi naondoka. Yangu yalikuwa hayo tu.
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa.
Karobo, subiri kwanza. Karobo mwanangu.
Abe baba.
Sikiliza sasa. Usije ukamwambia Sabla yote tunayoyapitia, sawa?
Ndiyo baba.
Na usije ukasubutu hata siku moja ukajisahau ukamwambia baba anapitia hichi na hichi na hichi, usimwambie. Tusije tukampa mzigo dada wa watu. Alichotusaidia tu kinatosha. Sawa mama?
Sawa.
Chonde chonde, usimwambie chochote. Karobo, umenielewa lakini?
Abe baba. Sawa baba, nimekuelewa. Nitajitahidi kutomwambia kitu. Najua tukimwambia tutamuongezea mzigo. Na kuahidi baba, sitomwambia.
Aya mwanangu, nashukuru eh.
Sawa.
Ah, twende. Sasa hizi dadangu.
Salama, karibuni.
Asante.
Mbona mmechelewa kufika sana? Yaani mpaka mmenipa wasiwasi.
Ah.
Eti Karobo.
Amna baba alikuwa anakaa tu njiani sana.
Sawa. Lakini kuna mkaka alikuja aliwaulizia hapa. Nikamwambia arudi baadaye kidogo.
Mkaka anatulizia sisi.
Ndiyo.
Nani huyo?
Hakuniambia jina lake, ila nilichomwambia kwamba arudi baadaye kwamba mmetoka.
Na sawa.
Haya, mimi ndo naandaa chakula.
Ah, basi sawa, sema tumetembea sana. Tumetembea sana. Jua lilikuwa kali, kwa hiyo kupumzika pumzika sana humo njiani na michoko michoko, ndio maana tumechelewa kufika.
Poleni sana. Kubwa mmefika, ngoja nichukue mkeka niwatandikie mkae.
Nilikuwa nataka niombe hivyo hivyo mkeka maana ndani kuna joto.
Haya, usijali.
Unajua Skovio, hapa tunasaidiana tu, kwa sababu kama unavyojua mimi mwenyewe sijatoboa bado, lakini ninachokifanya hapa ni wewe kukutengeneza mradi uje kuwa msanii mzuri baadaye, sio? Unanielewa? Kwa sababu mimi nafanya hivi kwa sababu najua mimi mwenyewe kidogo nina kitu ambacho naweza na wewe nikakusaidia kikakupeleka mbele. Mimi napenda sana unavyoimba, na kwa hatua uliofikia naona kidogo mambo yanakuwa mazuri. Kuna muda unapanda, lakini yani unakuwa na ile sauti ya chini chini, upandi sana kama inavyotakiwa. Hebu niimbie ile nyimbo yako moja hivi, huwaga naipenda sana. Ukiimbaga huwaga melody inakuwa nzuri kweli kweli. Hebu niimbie kidogo nikusikie.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni nchina, alina gautemi ada, nyingi dua hamina, ololofemi ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba, unihishiamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo uko mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina da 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 da, umenimaliza da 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 da.
Inatosha. Sasa unaona kuna kitu unakosea kitu kidogo tu. Yaani hapo sauti unakoipandisha hapo, unakuwa upande ile vocal yenyewe likasikika. Au unakuwa unaimba sauti yaani unaibania ndani, ni kitu ambacho hakitakiwi. Sauti ndio itolee tumboni. Yaani hapo kwenye kupanda hata mtu akisikia ana feel kabisa kwamba huu ni mziki mzuri. Sio, unanielewa Skovio? Yaani ninachokitaka mimi wewe ukae vizuri. Yaani uwe msanii ambaye hata ukija kuimba siku mtu akakusikia hivi, anajua kabisa huyu anaimba na sio sauti studio tu. Kwa sababu unaimba wewe ni kama sauti studio. Kuna sauti ya kuimba live ambayo inakonga mioyo ya watu. Si unanielewa? Sasa nataka unisikilize mimi alafu uone ninavyokwenda. Niko mbali na dunia, oh, maiti ninayetembea, amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Hivi ni binadamu gani asona huruma hata kidogo? Nami sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetweka na amani, minazika na bado mdogo.
Ananionyesha matukio napofuka macho nigeuke chongo, na siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, na kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina. Menkata kichwa mebaki kiwiri, nazuruta kijana jasiri, wendo nguzo yangu mwimiri, wamebadilisha sana, maana siku hizi hanipendi tena. Umesikia hapo kidogo? Yaani sio unanielewa unataka nini? Ila naamini tutaelewana vizuri baadaye kwenye mazoezi. Kwa hiyo naomba mida saa 10 uwe tayari umeshafika, sawa? Sasa usije ukachelewa ukanikwaza. Sasa tunaelewana. Maana wewe kawaida yako kuchelewa chelewa hiyo, uwage inanumizaga sana kichwa. Utaki kuwa hivyo, sawa? Basi sawa, kaendelea na shughuli zako afu baadaye.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, acha kujihusisha na mambo ya mapenzi. Bezi huku niko bezi mimi kwenye mambo ya mziki, pengine hata kidogo unaweza ukatoboa huku. Mida ya jioni jioni kuna mjamaa anatufundishaga nyimbo, kwa hiyo niko na kuomba tu tunaenda wote ili naye ukajifunze mdogo wangu.
Ila blaza, mi kuimba sio fani yangu bwana. Ila unalazimisha tu. Wewe mwenyewe kuimba ndo bado, ndo kwanza unajifunza. Hebu imba ile nyimbo yako unaimbaga.
Ukifikiria matozi huwezi kunipa jibu, njoo kwangu matozi utapata. Ukijiuliza kuhusu matozi huwezi kupata jibu, njoo kwangu mimi ndo tozi wa kwanza. Kuna vitu kibao nimejaza ndani, tena vilivyo vingi vitu vyangu ni vya thamani, yani Adidas iko ndani, Gucci nayo iko ndani, Air Force Air Nike iko ndani, mpaka na ya Jordan iko ndani. Vitu vingine vipo vya kishua, ila mwenye duka hajafungua. Mida mida ikifika nitamshitua, kuna nguo nataka kununua. Yani naam.
Sema blaza, mi bado mbona hujanishawishi bwana? Bado hujanishawishi kabisa. Ila kwa sababu umesema ndo unajifunza funza, nitakusupport kidogo.
Sawa mdogo wangu.
Shauri.
No.
Kama tulivyozungumza, siku zote ukiwa unaimba hakikisha una sauti yako inatokea tumboni na sio wapi? Sio hapa kooni. Ukiimba sauti ambayo inatokea hapa, unabana, hata mtu apati ladha ile nzuri ya mziki. Aweze kasikiliza vizuri kabisa mziki kama inavyotakiwa. Sio tunaelewana? Ngoja nikuonyeshe mfano kidogo alafu ndio nielewe namaanisha nini. Wanasema sana eti mziki sio kipaji changu, ila nakazana nikiamini kesho ndo zamu yangu. Kunena sana wala kutoboi mwili wangu, ninachomuomba Maulana azibariki juhudi zangu. Maana dunia duara, kuna kupanda kushuka, mjue kuteseka sana ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Marafiki nao ndo walofanya kipaji changu kijuu, kunisapoti sana na kunipa moyo tafanikiwa. Sasa Kenubi, nadhani tulishazungumza na umeona sasa kitu nilichokifanya. Sauti inatokea wapi?
Tumboni.
Tumboni. Yaani hata ninavyoimba nadhani mwenyewe kwenye masikio yako, yaani kuna kitu una feel, sawa? Kuliko vile unaimba unatolea hapa unabana hivi, haitakiwi. Sio tunaelewana? Kwa hiyo naamini kipindi kijacho utafanya zaidi vizuri. Umeona? Sasa nataka nikusikilize na wewe nione je umefikia wapi. Twende nikusikilize.
Najiuliza maswali mengi na majibu sipati, nikifikiria kifo mimi nakuwa na wasiwasi, au yani nakuwa ndo natoka duniani, nakuwa kabisa sionekani na cha ndugu jamaa na majirani. Oh, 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 ah, baba na mama tawachana hali gani? Akisikia sipo tena duniani na kwenye msiba sijui atakuja nani. Oh, oh.
Hem, tulia kwanza. Ina maana kaka umenileta hapa nije nikucheke ama? Naona kama sikuelewi. Naona mwalimu wako kaimba vizuri kabisa. Kaimba kwa vibe nini? Mbona unaniaibisha hivi?
Omari, hebu sikia kwanza. Huyu kwa unavyojua ndo anajifunza, sawa? Na amekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo sitaki umkatishe tamaa. Sio, unanielewa? Wewe ndio unatakiwa mtu wa kwanza kumpa moyo. Scovia, yaani ndio unafika sasa hivi. Tumejana saa ngapi unafika sasa hivi? Hii saa ngapi sasa hivi?
Samahani nimechelewa.
Kila siku wewe tu. Okay, sawa. Hamna shida. Wenzako wanafanya mazoezi hapa. Nataka nikusikize na wewe umefikia wapi. Haya, twende.
Habibi, furaha ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa furaha ndo kabisa silali mpenzi. Kwako nimefika penzi, nipate mapema, utapeli sina, haki nitapima Madina, vya umbea siviwezi, nimeshindwa. Nilisema napita mwishowe, nimekuona nishike, nami nikushike, nibembe, nami nikubembeleze.
Kenubi, umeona mwenzako? Kidogo ameanza, japokuwa sauti yake kaitolea chini, hajaitoa ile sauti yenyewe ambayo inatakiwa. Hili vocal ni la kuimbia studio, sio ile ya kawaida. Sasa nadhani muda umeshakwenda. Sasa nataka kesho tukikutana nione kila mmoja kati yenu amesogea kidogo. Sawa? Kenubi, usiniangushe. Mdogo wako anakutegemea, usinielewa? Kwa hiyo hakikisha unafanya kitu ambacho kizuri, hata mwisho wa siku tukitoa ngoma kazi inaonekana nzuri, inapokelewa vizuri. Sio, tunaelewana?
Sawa.
Hakuna ambaye anaweza kuniweza kwenye huu mchezo. Hivyo basi, kama kuna mtu ambaye ameingia kwenye huu mchezo, ajitokeze basi. Jitokeze.
Unataka nijitokeze? Haya, nimekuja sasa.
Aha. Kwa hiyo umeona tulikokutana kule, hujashiba. Kuanzia muda huu umetangaza vita baina yangu na wewe, nitakuonyesha.
Baba Karobo, najua umezungukwa na maadui wengi sana, na kosa lako ni baada ya kumwasi Mungu wako, na hasira ya Mungu imewaka juu yako.
Naam.
Hivyo mimi sina uwezo kama wa Mungu, ila nina uwezo wa kusaidia kupambana na maadui zako.
Lakini mimi nimemkufuru Mungu sio kwa makusudi. Mimi sikujua kama namkosea Mungu kwa sababu yeye ndo kamleta Zujati kama msaada kwenye maisha yangu. Alafu anamfanya kuwa mwehu. Nikajikuta nalopoka tu. E Mungu, najua nimekukosea, nisaidie. Nisamehe. Niombe msamaha kwa Mungu. Mimi ni kweli napitia shida. Anifumbue mboni zangu, sitokufuru tena. Sitomsema vibaya Mungu. Nimekukosea Mungu kwa kunena. Nisamehe, niombe msamaha na kuomba.
Hauna haja ya kuendelea kulia, ila kikubwa tu nakuahidi nitaendelea kupambana dhidi ya maadui zako.
Sawa, nimekuelewa. Utaendelea kupambana dhidi ya maadui zangu. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuombe. Nazungumza na nisiyemfahamu. Wewe ni nani?
Ukitaka kunifahamu, utanifahamu siku si nyingi, ila baada ya matatizo yako yote kuisha.
Nashukuru sana. Lakini je, nikichukua maamuzi ya kujiua nitamkosea Mungu mara mbili au nifanyeje? Niambie, nimechoka haya matatizo.
Kuhusiana na hayo mawazo, achana nayo kabisa.
Achana nayo.
Utamfanya Mungu hata mpango wake kukuponya asiutimize kwa haraka.
Sasa nitapitia matatizo haya mpaka lini? Okay, nashukuru.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu.